Mpenzi mtazamaji na mhusika mkuu wa runinga uipendayo ya Kaka, hujambo na karibu. Hii ikiwa ni tarehe 23 mwezi ni wa 12 mwaka na 1023, tuko hapa mubashara tukiwa tumekuletea tu habari kemkem, na kwa kwanza tunaanza na taarifa kuu. Kutokana na ajali iliyotokana pale Salgaa ni kwamba watu 20 walikufa huku manusura watatu wakipatikana wakiwa hawana viungo tofauti tofauti. Wacha tupate mengi kutoka kwa Kaka. Na mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu, tuko mubashara katika barabara hii ambayo ajali ya lori na trekta iligongana, ilifanyika hapa katika mji wa Salgaa. Wacha tupate tu mmoja ambaye aliona na kutuambia kisa hicho. Hujambo mwenzangu?
Si jambo.
Natumai uliangalia kisa ambacho kilitendeka hapa cha ajali.
Hiyo mwendo wa saa 6 niliona vile kila kitu ilitendeka hapa mchana.
Tuambie kuliendaje?
Vile kulienda bwana, nimekaa tu pale hivi kwa zabe sasa. Kidogo kidogo ile dereva wa lori anaambia ule wa gari imepepa watu. Ati songa hivi, mimi naingia hivi. Kidogo kidogo awakisindiketa pia wa nini wa tukutuku kwenda kupiga hivi wakagongana hivi. Lakini kitu iliyonikuta tu peke yake ni presa ya gari. Halafu wacha hivyo. Ule tukutuku mwenye aligongwa hivi. Mimi nimesunguka hivi nikashangaa nikapata jamaa na kichwa. Sijui kichwa yake ilikuwa imeenda wapi. Yaani nilikuwa nashangaa pale kwa Kitengela hapo kwa highway. Ana kichwa kitu imenistua. Hata sijui vile kuliendelea, labda serikali ifuatilie maneno ya hii nini, ya hii news.
Naam, ni habari tu ama ni wosia ya baadhi ya wafanyikazi wa humu na wakaazi pia wa humu, wanasema kuwa barabara za hapa mjini Salgaa zinafaa kutengenezwa ili wakazi wa hapa waone usafiri mwema na mambo yaweze kwenda kwa shughuli zinazofaa. Kwako studio Kaka.